Huyu Kasongo ameua watoto wetu, kweli ama uongo? Jezi mpo? Jezi mpo? Mimi nauliza, kama huyu Ruto anaua watoto wetu, nyinyi viongozi ya hapa Kiambu mnaona ameua watoto, mnakuja hapa kutuambia tumfuate. Mnafikiria sisi kichwa yetu ni mbaya? Ni madharau, si madharau? Sasa kijana ameuawa pale Nairobi, anaitwa Ojwang. Ameuawa na Deputy Inspector General of Police anaitwa Lagat, si ndio? Na huyo ni mtu ya Ruto na Murkomen. There is a squad, a killer squad of 101 officers ambaye walitoka AP wakaingizwa katika National Intelligence Service. Hao ndio wamefanya kazi ya abduction na kuua Gen Z. William Ruto sasa amechukua huyu Lagat, amemfanya komanda ya hiyo kikosi. Ndio huyu mtu anaitwa Ojwang amewekwa Central Police Station. Huyu Lagat ametuma watu wameenda pale wameua yeye. Sasa pale Senate na National Assembly wanajaribu kufanya cover up. Huyu anajulikana mwenye kumuua. Tunataka kuambia William Ruto, huyu mtu yako anaitwa Lagat akamatwe, aende kotini, ashitakiwe na kifo.
Si mimi ni mama? Si munaniitanga madhe? Ni mama mugani anayekuwa na furaha wakati watoto wake wanatolewa kwa nyumba, wanauawa na polisi? Sasa mimi Wamuchomba naambiangwa mimi ni mama fujo. Nitoe fujo nisitoe? Nitoe fujo nisitoe? Mumenipatia ruhusa? Wangapi wanipatia ruhusa nitoe fujo, nitoe fujo, nitoe fujo? Kwa hivyo tukiwa hapa Githunguri, mimi kama mama ambaye anasimamia vijana, mama ambaye amejifungua watoto, nataka kumwambia Rais William Ruto, na anisikie vizuri. William Ruto, hatutakuruhusu tena na polisi wako waue watoto wetu tena. Wangapi wamesema koma? Akome! Akome! Na.
Kama Deputy Inspector General of Police, Mr. President, you think he's innocent, si akae kando uchunguzi ifanyike, kama hajaua arudi kwa ofisi. Kwa nini mnakataa akae kando? Na kila mahali whenever there is an incident, mtu si anakaa kando? Huyu DIG mkiulizwa ameua ama hajaua? Ameua ama hajaua? Si akae kando? Na William Ruto aende wapi?